Enough is enough.
Ken Gachuhi, KTN.
Na Wakenya wanazidi kutaabika mikononi mwa wageni kutoka Saudi Arabia, eneo la Kuba, Urusi, Uganda na hadi Tanzania. Kila siku kuna simulizi mpya na mateso, vifo na hata unyanyasaji, serikali yetu ikionekana tu ikitoa taarifa za kuahidi itashughulikia. Usiku wa leo kwenye makala ya Shoka la KTN, mwanahabari wetu Haman Kamariki anaangazia hali hii tete inayomwacha mwananchi akilia ugenini na mtetezi wake akitabasamu kwenye mikutano ya kimataifa.
Karibu katika Shoka la KTN. Hebu wazia jambo hili kidogo. Mtoto wako wa kike huyo mrembo anafunga safari na begani kifurushi cha nguo na kichwani ndoto ya kufanikiwa maishani. Safari ya ndege anaenda mbali, tuseme Saudi Arabia, huko taifa la Ghuba. Akiona kama kwenda huko ni kama kwenda kule pepo ya Firdausi, yani pema peponi. Ila anapotua huko, pepo hiyo inageuka kuwa jehanamu.
Badala aende msalani kule kwenye mahali watu wanajisaidia, pale pale mahali unafanya kazi zako, yeye anakuja anatoa ule uume wake na anakukoja.
Kazi zisizokwisha na usingizi adimu. Sauti yake inapotea jikoni mwa maajiri wake,
Alipofika iko jiko, Maria akapiga nduru, wakaamka. Mama nini Maria? Nachomeka.
na pasipoti yake imemponza na sasa imekuwa ni pasi ya mauti yake.
Nilipokonywa passports, so sina identification yoyote huko, yani niko tu ndani kama vile mfungwa, unafanya tu kazi hivyo.
Ahadi ya maisha mapya inamtumbukiza nyongo kabisa.
Alafu akaanza kunisodomize yule baba wa nyumba. Alipomaliza wale ndugu zake.
Juhudi zake za kujinasua kwenye jinamizi hilo zinajibiwa kwa kauli moja tu: tunashughulikia. Na hisi kinafaa kuwa kauli mbiu ya taifa, kwa sababu wakati watoto wetu wanafariki ughaibuni, tunafanyaje? Tunashughulikia. Wakati maiti zao zinasafirishwa kutoka nje ya nchi, sisi hapa Kenya tunashughulikia. Lakini kama kawaida tunashughulikia kwa ukimya. Idara zinaposhughulikia jambo hili, binti yako huenda akarejea kutoka Saudi Arabia akiwa maiti, na iwapo binti yako hatarejea akiwa maiti, basi mwanao wa kiume huenda atarudi kutoka Russia kama ni mauti, au hata hatarudi.
I didn't know it was a military job. So he told me, sign here, sign here. After finishing signing, he took my passport and my phone.
Hebu tuachane na kushughulikia kule Russia. Kule Uganda pia tunashughulikiwa. Bob Njagi na Nicholas Oyo walitekwa. Hatujui wao kwa sasa ni hayati au mamati.
We have been consistent saying that Nicholas and Bob were abducted by the Ugandan military.
I am not briefed by police that they have them in our custody.
Na kule Tanzania pia bado tunashughulikiwa. Boniface Mwangi na wenzake walipigwa wakadhalilishwa. Tuseme hivi, labda Boniface Mwangi na wenzake walishughulikiwa na nchi ya Tanzania vilivyo tena.
And then they started beating my feet. So they would beat me and massage my feet. They took me to a wall and then told me to face the wall and then squat.
Viongozi wetu wakauliza swali, nani kawatuma bana?
We have been engaging through diplomatic channels, and we've engaged with the Tanzanian authorities.
Na wakati Tanzania ilishughulikia Boniface Mwangi tu yake kando, nakumbuka Daktari Kizza Besigye wa Uganda alikamatwa papa hapa nchini Kenya kinyume cha sheria, na tena ikaenda kando na sheria za nchi na zile za kimataifa kuhusu uhamisho wa lazima na haki za binadamu.
For his liberty to be curtailed in a sovereign state like Kenya, and no action is being taken by the Kenyan government against the sister country violating the territorial integrity of Kenya, that's a very serious matter.
Akapelekwa kwa watesi wake kama barua isiyotakiwa.
Unajua, baada ya hapo watoto wetu wakisharejea kuna mazishi, na kwenye mazishi wanakuja wakiwa wamependeza, suti za kifahari. Acha hii yangu hii, mijozi ya kubobaja, uzalendo. Wanasema uzalendo, Wakenya mpende nchi yenu, mzungumze vema kwa nchi yenu.
Wacha kudharau taifa letu, wacha kuweka chuki kwa taifa letu, wacha kuongea maovu kwa ajili ya taifa letu.
Neno hili uzalendo limepoteza maana kwa sababu wakati mwili unapofika kwa mabasi ya kutoka kwa ile kampuni inafahamika kama tunashughulikia funeral home, wanasema jambo moja: tumelishughulikia na kuhakikisha mwili umefika kutoka huko nje. Lakini wanaofaa kuangazia swala hili wako kwenye kampeni. Hebu sikiza hii.
Sasa nilipowaambia itakuwa vigumu sana kushinda Ruto, wengine walikuwa nafikiri tena ni mchezo.
Uzuri ni kwamba wanashughulikia, lakini tungependa watushughulikie kabla tuwashughulikie, au tuachie Mungu awashughulikie. Na hilo ndo shoka la KTN. Mimi ni Herman Kamariki, wacha niondoke kabla wanishughulikie.